Hukumu ya sheria kwa watu waliozini kama watoto wadogo, kesi yao ikenda mahakamani kwa kadhi, wanaitwa wahusika wa pande zote mbili, walalamikaji na walalamikiwa, watoe ushahidi. Ushahidi ukiiridhisha mahakama, lazima adhabu itolewe. Uislamu ndo unavyosema hivyo. Kwa hiyo kama ni watoto wadogo wanachapwa fimbo 100 100 hadharani bila ya kuonewa huruma, ndo aya ilivyozungumza. Halafu wanabaidishwa miji tofauti. Huyu binti atakwenda kuwekwa mji mbali na huyu bwana atawekwa mji mbali, wasionane. Sasa Uislamu unaelekeza hivyo, halafu yanafanyika makosa, bado tunauliza tena fatwa, inajuzu, inafaa? Haifai. Hili la mwanzo limefanyika kosa, lilipaswa sharia ichukue mkondo wake, lakini ndo haturuhusiwi hiyo sharia ya dini kufanya kazi. Sasa tunayafanya ya kuyafanya, halafu tutafute uhalali. Kwa hiyo zitengenezwe fatwa nyingi zijuzishe mambo ambayo yameambiwa yasikaribiwe. Haifai. Na huku kufanya mambo kuonjana kabla ya kuoana kosa. Na kuna hadithi Mtume amesema la nikaha baada sifa. Hataki Mtume watu kufunga ndoa baada ya kuonjana kwanza, ndo maana yake. Sasa tunatengeneza huo utamaduni, imekuwa ndo mazoea kwenye dini sasa hivi. Mnaonjana, mnapimana tabia, alafu tena mtafute fatwa kwa mashehe humu, muwaingize lawamani tu. Ya maana hii dini mnaizimua zimua hivi ije katika modeli ambayo nyinyi mnataka iwe sasa hivi. Ndo walichofanya Mayahudi.